Tena pale sisi tukawa tumekaa tumetulia. Sasa mimi nikawa nawaza kwamba hawa watu kama kweli ndio hivyo wanavyosali, watu wanavyosema, naweza likatokea kitu pale, shikamoo, wamesali kwema, wamesali pale, mambo yamekuwa mengi tena, ile misukule inatoka, alafu picha ndo linazidi kuungua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inakuwepo hakuna tulichofanyaje, tulichokiepuka, kwa sababu tulichokuwa tunaepuka ni mambo kuharibika, kudhalilika na mambo kuwa magumu, ushamfahamu eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunashauriana pale, tufanyaje, tuwashe moto pale kwenye kile chumba tuwachome.
Mm.
Swala likaja hivi kwenye ile nyumba, hata uki nani sigara, ukiwasha sigara, ule moshi wa sigara, alamu inapiga, wanakuja kugonga pale kwenye mlango.
Mm. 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 Mm.
Umeona kwamba kuna kitu kinatoa moshi, nini iko tofauti na hapo, labda uifutie uani kule ambako ufungue bomba maji yakiwa na nyani, ile hewa isipite kwenye ile sensa pale juu, ndo zile nyumba za vile zilivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa naambia kama tu sigara inasikika, mkitaka sijui kusema mambo gani, sijui mnataka mulete mambo ya Kiswahili, sijui mseme dawa za mbu, inasikika pale, watu wanakuja kugonga.
Mm.
Huo moto mnaosema tunauwasha humo ndani, tunauwasha kwa namna gani?
Mhm.
Tunasema tunauwasha moto, kumbuka ni moto mkubwa unatakiwa uwake, na pale ni ndani pana nyumba imepigwa rangi ile,
Nyumba za kishua.
nyumba zisakishiwa kwamba ule moto sio kwamba utawaka moto mdogo, utawaka moto mkubwa.
Mm. Inaweza kusababisha ajali hata kuunguza nyumba.
Alafu ehe, watu wataka kuunguza nyumba pale, itakuja mambo itakuja kuwa ni mengi. Kwa hiyo mwanangu akaniambia, sasa mama, wewe unataka tufanyeje?
Mm.
Nikamwambia tufanye namna nyingine, kama kwenda kuchoma sio hapa.
Mm.
Umeona? Akaniambia subiria. Nilivyosubiria yule mtoto akashika mikono yake mikono akaikutanisha hivi kama unafanya ile amen, ile amina, si unajua kama unapiga makofi.
Mm.
Alipokutanisha mikono akainama chini, kuinama chini mtoto akapotea mbele ya macho yangu, mbele ya Aziza.
Acha bwana,
Akapotea pale pale.
mtoto ni kiboko.
Mimi vitu vya watu kufanya hivyo na kupo najua huu ushirikina, lakini nikawa nashangaa, he, hadi huyu mambo amekuwa hivi.
Mhm.
Kila ukijaribu kukuanza uelewi mambo kwenye maisha yetu yamekuwa beju beju, kila ukigeuka huku matatizo beju beju, hakuna kinachoeleweka. Mtoto pale katoweka, babangu, si unanielewa?
Mm. Mhm.
Ndani ya sekunde chache mtoto karudi na huyo mzee. Unajua mzee, mbibi inamaanisha mbibi, wale wabibi ambao ukiwakadiria wanaweza kawa walikuwepo toka vita ya kwanza ya dunia.
Mm.
Mtu ni kikongwe, ni kikongwe mpaka sura ishaanza kuwa tena kama ya mtoto mdogo wa kike.
Amezeeka sana.
Amezeeka sana, amezeeka ninavyokuambia, amezeeka. Na fimbo anaotembelea ni zile fimbo ambazo za kujengea, zile ambazo fimbo ukiikunja inajikunja mpaka inatengeneza sifuri, lakini haivunjiki.
Mm. Mhm.
Zile fimbo za kujikongojea za zamani, achana hizo za sasa hivi watu wanachongesha chongesha zinauzwa.
Mm.
Kuna zile za zamani kabisa, unaikuta kijijini kule kuna mtu wanautumia kukunja ile fimbo, inajikunja labda hata ipite miaka mingapi, ile fimbo ipo tu, ipo.
Mm.
Kibibi kimekuja pale ndani,
Yaani ni mambo ya ajabu,
mambo ya ajabu. Amekuja mbibi kwanza, alivyofika harufu yake wote tulijua hapa ndani leo kuna ujio wa mtu, mikojo sio mikojo babangu, uvundo sio uvundo, unajua kazeeka.
na kuna namna ambavyo watu wakizeeka sana huwa wanakuwa kama watoto, wanakuwa na hizo mambo za kujikojolea, ni kawaida.
Ehe, ala sasa yule alikuwa na yaani sasa yule harufu yake ilikuwa kali kwa sababu sijui ni miti shamba miti shamba, dawa dawa, sijui mizizi alikuwa nayo kwenye nguo yule bibi. Jamani, nyumba iliingiliwa ghafla, harufu iliyokuwa inasikika sio harufu, na yeye mwenyewe ndo anamchukua tena, anamshikilia mkono, anamwambia bibi, kaa hapa.
Mhm.
Akakaa. Sasa huyo mzee sasa, kilichokuwepo cha ajabu alikuwa anaongea kilugha ambacho wale walikozaliwa huko Manyara kwao huko
Walipozaliwa huyo bibi.
walipozaliwa ule mtoto wangu yule babake, si kama hivyo tulivyo umeona, anaongea kilugha.
Ah. Mhm.
Yule mtoto tena anatutafsiria, akaambiwa, akawa anamwambia kwamba hapo mundani tuna misukule tutaka tuitoe, kuna ujio watu wanakuja, sio muda ule watu watakuja hapa, wataongoza sala, chochote kinaweza kikafanyaje kikatokea.
Mhm.
Kwa hiyo tunachotaka hapa ni kwamba hii misukule ndani ifanyeje, itolewe.
Mhm. Mhm.
Shamfahamu eh?
Mhm.
Basi yule mzee akasema mimi nakaa hapa hapa, siendi kokote, na watu wanaokuja kusali wakija nao wananikuta nimekaa hapa hapa.
Mhm. Mm. Na msukule hauchomwi, yani anakaa hapo hapo.
Anakaa hapo hapo kwenye sofa. Nikamwambia bibi, ukikaa hapo hapo akija akikuona inakuwaje?
Mhm.
Akaniangalia na hilo jicho la mwanaukome, lile jicho la binti.
Mm.
Unajua lile jicho lina jicho
La hasi, yani jicho linaongea
jicho linaongea, ni mtu yani mtu jicho linaongea, ushamfahamu eh?
kwamba we funga mdomo huo.
Eh, yani wewe usinielekeze, usinipe maelekezo, mimi mwenyewe ninachokifanya nafanyaje?
Ukijua.
Nakijua. Shanielewa ndugu yangu.
Mhm.
Mie ikabidi ninyamaze.
Mm.
Nikamwambia mwanangu hivyo, jamani nyie, unajua kweli sisi ndio maana sisi tunasemaga sisi tunaogopa watu rangi.
Mm.
Yaani yule Mkomoro anavyomfikiria yule Mwarabu yule kweli mimi ili swala litafanikiwa. Mwanangu akawa ananiogopa, wewe unaogopa rangi.
We bado unaamini kwamba mkomoro wako ndio kiboko,
Yaani mimi naamini yule ndo kiboko, kiboko ya ushirikina, yani kiboko, unajua kiboko.
kama alimzidi hadi yule babu wa Iringa, huyu bibi yeye ni nani?
Ehe, umeona? Ehe, umeona sasa, na mimi niko nafikiria hivi. Mwanangu akawa ananiambia mama, wewe kinachokutisha wewe unaogopa rangi. Anaambia ile rangi tu,
Mhm.
hata kwenye biriani ukitaka unaweka.
Mhm.
Mie tena haya, mimi namwambia Aziza, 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 kama ninavyokuambia, Aziza ni mtu ambaye hataki mambo mengi, yani yeye vyovyote vile mnavyofanya fanyeni tu, ili mradi nyie mambo yakae sawa.
Amejichokea na mimba yake.
Amejichokea na mimba yake na mwenyewe hana hatima, basi Aziza anajionea kisirani, kila kitu anajionea kisirani yule dada.
Mhm.
Akaniambia kama akakuaminisha na wakati anajua kabisa hili swala, yani asingekuwa anajiamini hivyo, kwa sababu kashajua ni mtu ambaye na wenyewe washampigia hesabu ataka wamtoe. Kama asingekuwa na mganga kweli anaeleweka, asingejiamini kama hivyo.
Kwanza ile action ya mtoto kupotea, yani ai, hata huo uchawi nyie hamkupata ujue.
Yaani kule si unakopo unaamua vitu unavyovitaka. Unajua kuna ule uchawi wa hela na kuna ule uchawi wa mtu anakuwa mchawi kiasi kwamba anaweza akakuloga wewe akakuua, mtu akatoka hapa akaingia ndani kwa mtu akamtandika viboko.
Mm. Mm.
Unajua kuna ule ushirikina ule ule ushirikina wa uswahilini ule, unashangaa uko ndani, mara umemwona jirani yako ulimsema mchana, kaingia ndani tena na kupiga mabao.
Na ko yeye, okay. Yani ule wa action zile.
E, ule yaani kitu kidogo tu mtu anakuchukulia tatizo, anakutafutia ugomvi, si anajua mchawi.
Okay.
Anakuja kama ni usiku unanyongwa, unajua ushirikina wa hivyo.
Mhm.
Ehe, ule unaitwa ushirikina wa kienyeji, unatoka kwenye mizimu huko.
Ule wenyewe kabisa.
Eh, unatoka kwenye mizimu, sio ushirikina wa mjini eti wakwenda kutafuta mali huu. Ule unakuwa ni ushirikina kabisa, ule uchawi, mtu anaenda kununua uchawi wenyewe.
Mm. Mhm.
Umeona? Basi Aziza akaniambiaje, asingeweza kujiamini kama vile, kama anajua hichi kitu anachokisema huyu mtu hana nguvu, asingeweza kujiaminisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza wewe umeona kabisa mtoto kapotea karudi, maanake kama nguvu anazo na anachokiongea anakifahamu.
Mhm.
Basi nikamwambia basi tufanye hivyo, watu tuandae haraka haraka, wanakuja watu wa karismatiki.
Mm. Mm.
Kweli hata kupita muda baada ya kuongea vile, imepita muda kadhaa, tukasikia yake tunapigiwa simu na mlinzi pale, unapigiwa simu na mlinzi kwamba una mgeni wako.
Mm.
Sasa kwa heshima yao ikabidi mimi nitoke nikawachukue niwalete.
Mhm.
Wenyewe walikuwa kama tisa hivi, wanaume na wanawake wamechanganyikana,
Mm.
shanielewa.
Mhm.
Wapo wanaume na wanawake wamechanganyikana pale, wamekuja jamani, karibuni.
Mm. Mm.
Eh, asante. Vipi jamani, kwema? Eh, kwema. Mi ndo nilokuwa na shida ya huduma. Haya dada, si ndo tushafika. Wamekuja wamebeba begi lao, hilo begi lina vitu ndani, lina misalaba, lina maji ya baraka baba.